Faida za neno la Mungu.
Benefits of the word of God.
Tuliona mojawapo, you will prosper.
You saw
Maana katika kila eneo you will prosper.
utafanikiwa in every area you'll prosper.
You prosper. Katika kila eneo you will prosper.
Unafanikiwa in every area.
Mungu
God,
makusudi yake ya awali kabisa kwako ni yapi?
His very first purpose
Ni kufanikiwa na kuwa na afya njema.
is for you to prosper and to have good health.
Tunajuaje?
How do we know?
Kwa sababu waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivyo, mpenzi, na ufanikiwe na kuwa na afya yako.
Because the third book of John, chapter 1, verse 2 says that, beloved, be prosperous and have your healthy.
Ufanikiwe kila eneo, si ndio hivyo?
Prosper in every area
Ufanikiwe kila eneo na kuwa na afya yako kama vile roho yako ilivyofanikiwa.
and have your healthy.
Maana yake tusomapo hapo
When you read there,
tunapata kujua kwamba mapenzi ya Mungu kwetu ni yapi.
to know what's the will of God unto us.
Mapenzi ya Mungu kwako ni yapi?
What is the will of God to you?
Ni kufanikiwa na kuwa na afya njema.
It is to prosper and to have good health.
Mapenzi ya Mungu sio kuona ya kwamba tunateseka, sio kuona ya kwamba tunahangaika, sio kuona ya kwamba tunaumia.
The will of God, it is not to see us being persecuted, that we suffer, know that we are hurt.
Mungu hakumleta mtoto wake aliyemzaa kwa sura na mfano wake duniani ili ateseke. Hapana. Ili aumie ahangaike. Hapana. Hakuna. Mungu anatupenda.
God loves us.
Na kama anatupenda, upendo wake hauko tayari kuona ya kwamba kuna kuwa na tofauti katika maisha yetu ambayo itaweka dosari kwenye upendo wake.
If he loves us, his love is not ready that there are differences in our lives.
Haiwezekani nikupende afu niwe tayari nikuone unaumia.
It is impossible for me to love you and be ready to see you suffer.
Haiwezekani nikupende alafu nikuone unateseka, nifurahie unateseka. No. Nikiwa nakupenda alafu ninapokuona unaumia na upendo huo ni wa kinafiki, sikupendi.
If I love you, when I see you hurt, I'm happy. It's an hypocrite love.
Nikikupenda maana yake ninapokuona unaumia sintapenda nione unaumia, nitahakikisha na kusaidia ili utoke kwenye hayo maumivu.
If I love you, when I see you hurt, I'll not like to see you hurt. I'll make sure I help you to come out from the pain.
Ndivyo upendo ulivyo. Ndivyo upendo ulivyo.
That's how love is.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee kwa namna yoyote ile, asipotee bali awe na uzima wa milele.
For this cause, God loved the world, that he gave his only begotten Son.
Mungu ni wa upendo.
God is of love.
Kwa kama ni wa upendo, anafurahi tunapokuwa na afya njema, hafurahi tunapokuwa tunaumwa.
If he's of love, he's happy when you have good health. He's unhappy when you fall sick.
Usije ukasema kwamba ni mpango wa Mungu, ni makusudi ya Mungu. Unapitia ugumu, unapitia hali ngumu, unapitia maumivu, unapitia ugonjwa, unapitia umaskini, afu unasema kwamba ni mpango wa Mungu au ni makusudi ya Mungu. Hapana. Makusudi ya Mungu hayapo kwa namna hiyo. Hayo ni makusudi ya Ibilisi. Kwenye hii dunia kuna mapenzi ya aina mbili.
In this world, there are two kinds of wills: will of the living God and the will of the enemy.
Kuna mapenzi ya Mungu aliye hai na kuna mapenzi ya nani? Ya Ibilisi. Sasa ni yapi ambayo yamechukua nafasi wakati huo?
What has taken part at that time?
Ni muhimu sana kuyajua haya.
It is very important to know this.
Ni muhimu kujua kwamba okay, hili nililonalo hili ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi ya Ibilisi?
Very important to know what I'm having. Is it the will of God or the will of the enemy?
Sasa huwezi kujua isipokuwa umemjua baba yako ni mtu wa namna gani, Mungu wako ni Mungu wa namna gani.
You cannot know unless you know your father is what kind of God.
Mungu wako ni Mungu wa upendo.
Is the God of love.
Kama ni Mungu wa upendo, hafurahii mabaya kwako.
If he's the God of love, he's not happy with evil things to you.
Kama ni Mungu wa upendo, hafurahii dhiki kwako.
If he's the God of love,
Kama ni Mungu wa upendo, hafurahii maumivu kwako.
if he's the God of love, he's not happy with pain to you.
Na ndio maana imeandikwa Zaburi ya 105 mstari wa ngapi ule?
So it is written,
Hulituma neno lake. Zaburi ya 100 na ngapi? 107. 107. Hulituma. Okay. Fungua hapo. Zaburi ya 107. Mstari wa 20. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Zaburi ya 107 mstari wa 20.
My God. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Tumefika hapo eh?
Yes.
Inasemaje?
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo.
yao.
Hulituma neno lake, huwaponya. Maana yake kipi kitaponya? Neno litafanya nini? Litaponya.
The word will heal.
Huwatoa katika maangamizo yake. Neno litafanya nini? Litawaokoa, litawatoa katika nini? Maangamizo. Kwa nini afanye hivyo? Because of love, kwa sababu ya upendo.
Why should he do this? Because of love.
Maana yake usije ukawa unaangamia afu unasema Mungu hivi na hivi.
You should not perish and say that God is no.
Hapana, Mungu hafurahi kuangamia.
God is not happy.
Huwaponya, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
He sent his word.
Maangamizo ya nini? Ya ugonjwa, ya umaskini, ya dhiki, ya njaa, ya maumivu, maangamizi ya namna yoyo.
What kind of destruction? Of sickness, of poverty, of hunger, of pain, all kinds of destruction.
Nani analeta maangamizi?
Who brings destruction?
Devil, Satan.
Shetani.
Kivipi? Si imeandikwa Yohana 10:10.
How?
Mwivi haji. Okay, fungua Yohana 10:10. Fungua, mbona mnafurahi? Mary, mbona unafurahi? Alikupa pia. Roho Mungu ana confirm. Yohana 10:10, fungua. Lengo mjue, yani mjue kwamba Mungu anataka nini kwako.
The purpose is for you to know what is God to you.
Uyaonapo hayo uweze kwamba huyu ni Mungu, huyu ni adui.
When you see this, you should know this is God and this is the enemy.
Kazi za Mungu ni dhahiri na kazi za Ibilisi ni dhahiri.
The works of God are real and the works of the enemy are real.
Kazi za Mungu ni dhahiri na kazi za Ibilisi ni dhahiri. Yohana sura ya 10 msitari wa 10. Tumefika eh?
Yes.
Okay, 1 2 3 tusome
Mwivi haji ila
eh? Angalia kazi zake. Mwivi ni nani? Mwivi ni Ibilisi, anamzungumzia Ibilisi.
The thief is the enemy.
Maanake hizi ni kazi zake sasa. Mwizi haji ila aibe.
aibe.
Cha kwanza unapoona uwizi wa namna yote, ulikuwa na afya njema, ghafla afya imeibiwa, umekongoloka, unaumwa. Ulikuwa na mali, ghafla mali zimepotea, hazipo, zimeibwa. Ulikuwa na uzima, ghafla uzima haupo, umeibwa. Kuna ambaye anaiba, mwizi, Ibilisi. Haji ila aibe. Maanake anapokuja haji tu, huwezi ukasema nina urafiki na shetani kivipi yani? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
I wonder wengine wakwambia kwamba wewe unajua na jini langu lina hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So ushaisikia eti eh? Kwamba na mimi jini langu zuri, jini lako zuri. Unafahamu jini ni nini? Unafahamu jini ni nini? Jini ni mtoto wa Ibilisi. Ni wafuasi wa Ibilisi, majini, mapepo mabaya tunaita, roho chafu.
The demons, the evil spirits,
Ndio ambao wanatumwa. Kama ulikuwa hujui hivi, shetani anafanyaje kazi?
they're the ones who are sent. How does the devil work?
Kwa sababu hivi ambavyo tunazungumza, shetani amefungwa.
As we're speaking, the devil is chained.
Shetani amefungwa.
The devil is chained.
Amefungwa na Yesu Kristo.
He's chained with Jesus Christ.
Amefungwa cheni mikononi, amefungwa cheni miguuni, hafanyi kazi.
Chained with leg, hands and legs. He does not work.
Anafanyaje sasa kazi?
How does he work?
Anawatuma watoto wake, majini, mapepo, chafu, hivyo.
He sends his children, demons, the evil spirits,
Hao ndio ambao anawatuma kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwenye hii dunia.
to work in this world.
Na hao majini, hayo mapepo, hao roho chafu, kwa sababu na wao ni roho, hawaonekani katika namna ya kawaida hivi.
These demons, the evil spirits, because the spirit are not seen in the normal are seen in the spirit.
Kuonekana kwao ni katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona katika ndoto, unaweza ukaona Mungu akifungua macho yako akaona katika ulimwengu wa roho.
You can see in the dream. Or when God opens your eyes and see,
Lakini kufanya kazi kwao wanategemea miili ya binadamu.
for them working, they depend on the flesh of the human beings.
Kwa sababu ili ufanye kazi kwenye hii dunia lazima uwe na mwili huu wa kibinadamu.
For you to work in this world, you must have this human body.
Sasa wao kwa sababu hawana kazi zao wanazifanya kupitia miili ya binadamu.
Because they do not work, they do their works.
Waje watafute mahali ambapo wanaweza wakaingia, wataingia, alafu watafanya nini? Watafanya kazi. Ndipo ambapo utamsikia mtu kwamba nina jini langu, ana jini lake. Unasikia huyu kiti wangu wewe, kwamba anakaliwa, kakaliwa. Hello? So unasikia ile mtu akishapandishwa ile, nimekuja, huyu kiti wangu huyu, manake kakaa.
Kwa wanafanya kazi kwa namna hiyo. Nimekuja kumlinda huyu mtu anapitia uchungu na maumivu kila wakati, kaja kumlinda. Haji ila aibe. Cha kwanza anaiba,
Na kuchinja na kuharibu.
Anachinja, Anaharibu. Unaona kazi zake hizo. Anaiba, anachinja, anaharibu. Huyo mwizi ndio kazi zake. Lakini mimi nimekuja kuzipinga hizi kazi. I'm against all of this. Anasema mimi
Niko kinyume na hizi.
Nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao
Ay. Kisha wawe nao tele. Neno huyo.
The word.
Woo! Kwamba huyu anapokuja anadhihirisha kuiba, anachinja, anaharibu, anaua, ajali.
When he comes, he reveals stealing, killing, and destruction.
Mnapoona ajali ni kazi zake, mnapoona mauti ni kazi zake, mnapoona sijui maskini, mnapoona maisha magumu ni kazi zake. Ila mimi nimekuja kuleta maisha mazuri, nimekuja kuleta uzima, badala ya kuumwa watu waishi katika uzima. Woo! Okay. Tan, tan, tan. Okay, sasa hebu tufungue tumalizie pale Mithali. Mithali sura ya 4. La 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 la. La la. Mary unasikia? My sister unasikia huko? Mungu asije akakudanganya mtu kwamba kuumwa kawaida.
No one should deceive you.
Sawa eh?
To fall sick is normal.
Sawa. Kwa mfano uliokuwa unayapitia ni Yesu Kristo pekee ambaye anaweza kuyaondoa hayo.
What you're going through, it is only Jesus Christ who could take away this.
Sijui unanielewa? Na wao wanajua, na ndio maana hata wanapotaka kuja wanakuzuia. Si ndio hivyo eh? Yes. Ni Yesu Kristo pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu huko kwingine wanaona kama vile washirika. Yaani unamchukulia mwizi yani kama vile rafiki yako mwizi. Wakati mwingine anaamua anakuibia, anakuja anachukua kitu anaenda anauza, au anachukua anaenda na hivyo, bado rafiki yangu huyu, rafiki yangu. Ni Yesu Kristo pekee. Hongera kwa kushtuka, sawa?
Asante.
Okay. Methali sura ya 4, fungua mstari wa 20. Tuliangalia Methali 16:20, atakayelitafakari neno atapata mema. English inasema inasema
One who listens to instructions will prosper.
one who listens to instructions, mwenye kusikiliza maelekezo will prosper. Si ndio eh? Si ndio hivyo eh? Mwenye kusikiliza maelekezo anafanikiwa. Okay, sasa angalia Methali 4:20. Mwanangu sikiliza maneno yangu. Instructions. Woo! Mwanangu sikiliza. Una Kiswahili cha kisasa? Au umeiacha? Kiswahili cha kisasa ipo eh? Yes. Mwanangu sikiliza maneno yangu. Tega sikio lako uzisikie kauli zangu. Hem, tusome hapo. Tusome Methali 4:20 Mwanangu.
Sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu.
Angalia, sikiliza maneno yangu. Tega sikio uzisikie kauli zangu. Inasemaje Kiswahili cha sasa?
Mwanangu, sikia kwa makini maneno yangu. Itege sikio misemo yangu.
Itegesi, manake ndani ya maneno yangu kuna misemo yangu. Listen. Ndani ya maneno yangu kuna kitu kingine kinapatikana.
In my words, there's something which is gotten there.
Come on. Hello. Hello.
Hello.
Unapolitafakari neno kuna kitu kingine kinakuja.
When you meditate the word, there's something else which comes.
Hello.
Hello.
Ukilitafakari neno ndipo ambapo kuna kitu kingine Roho Mungu anakuja nacho. Anakupa maelekezo, anakufundisha, anakuelekeza.
It gives instruction, teaches you.
Biblia kila unachoona kimeandikwa kina maana. Usije ukasema hii ni sawa tu.
Whatsoever is written in the Bible has a meaning.
We, mwanangu sikiliza maneno yangu. Baada ya kusikiliza maneno yangu, sikio lako, maana kuwa makini sasa, ndani ya maneno yangu usisikie kauli zangu.
Be attentive in my words. Hear my sayings.
Kauli zangu zinapatikana kwenye maneno yangu.
My sayings gotten in my word.
Yeah.
21, 1 2 3 tusome, soma.
Zisiondoke machoni pako.
Zisiondoke. Ona.
Machoni pako.
Ona. Yale yale. Zisiondoke. Endelea. Uzihifadhi Yale yale.
ndani ya moyo wako.
Yale yale. Baada ya kusoma hivi, andiko litaenda kwenye akili, alafu unalitoa kwenye akili unalipeleka wapi? Moyoni. Tega sikio lako zisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Mstari wa 22.
Maana ni uhai kwa wale wazipatao. Na afya ya mwili wao wote.
Oh. Ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao.
It is life to those who find them and healing to the whole body.
Sasa Kiswahili cha kisasa inasemaje?
Usiache atoweke machoni pako, yahifadhi ndani ya moyo wako. Maana hayo ni uhai kwa mtu anayeyapata, ni dawa kwa mwili wake wote.
Come on, come on, come on, come on, come on. Ni dawa. Melo, unanisikia? Ni dawa ya mwili wako wote, maandiko anasema ni dawa. Kato, ni dawa. Sema ni dawa. Sema tena ni dawa ya mwili wangu wote. Nini hiyo? Aya. Sasa nisikilize. Nilizungumza mimi Jumapili. Cheka vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri haraka. Nilisema dawa yoyote ile ina maelekezo. Hivi kuna mtu anaweza tu akaenda hospitali, akaenda kwenye chumba cha dawa, kurururu, akachukua midawa akabugia?
Any kind of medicine has instructions.
Dawa yoyote ina nini? Ina maelekezo hata katika namna ya kunywa.
Instructions, even in how to.
Mungu anapomwambia Yoshua, huyu atafakari maneno yake mchana na usiku, maana yake anampa maelekezo.
When God tells Joshua, meditate his word day and night, he's giving him instructions.
Dude, this is medicine.
Hii ni dawa.
Come on. This is medicine. Daktari akwambia okay, asubuhi utakunywa vitatu, mchana utakunywa vitatu, usiku utakunywa vitatu.
The doctor tells in the morning you drink 3, in the afternoon 3, in the midnight 3, in 3 days.
Kwa siku tatu, alafu siku nyingine kwa utamalizia kimoja kimoja.
The other day instructions.
Maelekezo. Maelekezo yetu sisi ni pale ambapo tunalisoma ili tunalitafakari ili nini?
Our instructions is when you read and meditate the word.
Neno. Kwa kufanya hivyo, maandiko yanasema ni dawa ya dawa.
By doing so, scripture says it's healing.
Okay, imeandikwa dawa ya roho, dawa ya nafsi. Imeandikwa nini? Imeandikwa dawa ya nini? Come on. Dawa ya mwili, kwani ugonjwa unakamata wapi? Sasa ni dawa ya mwili wako, sio roho, sio nafsi. Come on, sio dawa ya mwili wako. Dawa ya mwili dawa ya mwili wako wote. Hilo hapo andiko, neno. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Sasa unaweza ukaona kama haijakaa afya, afya. Kule Kiswahili cha kisasa anakuambia ni dawa. Ni dawa. Mungu anaposema, tumesoma waraka wa 3 wa Yohana 1:2, mpenzi na ufanikiwe katika kila eneo na kuwa na afya yako. Kumbe sasa how? Hello? How, kwa namna gani sasa ufanikiwe na kuwa na afya yako? Kwa namna gani? Si hapa tena, physically. Oh. Physically. Katika namna ya kimwili, sio katika namna ya kiroho.
In the physical, not spiritually.
Mungu, unajua Mungu anapozungumza mafanikio katika namna ya kimwili, anapozungumzia uzima, afya katika namna ya kimwili.
In the physical. When he speaks of life in the physical.
Mpenzi, ufanikiwe katika kila eneo na kuwa na afya yako. Manake ndio hivi anakuambia sasa, sikiliza, hayo yote yanakujaje sasa? Wekeza muda wako, tumia muda wako vizuri kwenye hili neno. Kwa nini? Kwa sababu hili neno hili ni kauli zangu hizi, unapozipata ni dawa kwako. Zitakusababisha wakati wote uwe na afya, ufanikiwe. You will prosper. Atakayelitafakari neno atafanya nini? Atapata mema. The one who listen to instructions will prosper. Maana Ni maelekezo haya unapewa. Anayesikiliza maelekezo anafanikiwa. Wow, mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Inasemaje Kiswahili cha kisasa?
Linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uzima.
English yake au haina NLT New Living Translation, mstari huu wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Guard your heart above all else, for it determines the course of your life.
It determines the course of your life. Kuna version moja inasema mama, ni version gani ile? Ni version gani ile? Nilikuwa nakwambia muda fulani hivi. Kuna zungumza kuhusiana na your thoughts, got your thoughts. Your thoughts will determines your life. Amplified.
Amplified says, watch over your heart with all diligence, for from it flow the springs of life.
From it flow the
springs of life.
Springs of life. Version nyingine ulionayo?
Above all, ERV. Above all, be careful what you think. Because your thoughts control your life.
Oh yes, NIV. Be carefully What you think.
what you think. Because
Hello. Linda sana moyo wako. Be carefully what you think. Kwa makini na unayo yafikiri, unayo yawaza, unayo yatafakari ni yapi? Be carefully what you think. Linda sana moyo wako. Kuwa makini, chukua tahadhari kwa unayoyawaza, kwa unayoyatafakari, kwa unayoyawaza ndani ya moyo wako ni yapi? Kwa nini? Because
Because your thoughts control your life.
Your thought controls your life. Mawazo yako ndio yanayoendesha maisha yako. Look at it.
Tazama hii.
Na hauwezi kuwa na mawazo mazuri kama wekeza kwenye nini?
You can't have good thoughts
Kwenye kutafakari neno la Mungu.
if you have not invested in meditating the word of God.
Ukiwekeza kwenye neno, ukiwa na neno, mawazo yako yataongozwa pia na nini?
If you invest in the word and the word,
Na neno.
your thoughts will be led by the word.
Adui anapokuwa ataleta mawazo yake, neno la Mungu litakuongoza na wewe kuleta, yes, kuyapinga yale mawazo na kujenga mawazo mengine kulingana na hilo neno.
The enemy will bring his thoughts. The word of God will lead you to go against the thoughts and build other thoughts according to that word.
Adui alipokuwa anamwambia Yesu, ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza jiwe mawe yake mkate ule kwa hivi na hivi, Yesu hakuyaweka yale, hakutaka kuyapa yale nafasi.
When the enemy was telling Jesus, if you're the Son of God, stones to bread and eat.
Akamwambia no, imeandikwa hivi na hivi na hivi, mtu hataishi kwa mkate tu. Manake na yeye alikuwa anapinga wazo baya kulingana na nini? Na neno. Kwa taarifa yako, maandiko yanaposema shetani akamchukua Yesu, sio kwamba alikuja physically afu akaanza kumwambia twende huku, twende huku. No. Yesu alikuwa anapata shida kwenye mawazo yake. Yale majaribu yalikuwa yanatokea ndani ya mawazo yake. Maana yake kwa sababu alifunga siku 40 mchana na usiku, ilifika moment akaanza kuona nini? Njaa. Wazo likaja, sinaweza nikageuza mkate. Halo, halo, likaja wazo kwamba sinaweza, au niligeuze jiwe liwe mkate, mimi si Mungu, nina mamlaka. Au niligeuze jiwe liwe mkate nile. Akili akashtuka, hapana, mtu hataishi kwa nini? Akajua kwamba huyu ni ibilisi ananihubiria. No, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Asema akamchukua akampeleka juu kwenye kilima, kwenye kilele cha hekalu. Sio kwamba Yesu alienda kule, no, mawazo yake yalimpelekea, akampeleka mpaka wapi? Kwenye kilele kule.
Kimawazo. Kama wewe unaweza ukawa umekaa hapa lakini kimawazo upo nyumbani kwako. Umekaa hapa kimawazo upo kwenye biashara. Hello? Umekaa hapa kimawazo, adui ndio ambaye anayaleta hayo, analeta likija wazo baya analeta hilo. Unaweza kufikiria kwamba kwa nini nisifanye hivi? Kwa nini nisiende kuiba? Kwa nini nisitapeli? Kwa nini nisiseme uongo? Kwa nini nisidanganye ili lipite liishe? Adui analeta hilo wazo. Sasa utalishinda vipi? Lazima uwe ni mtu wa kutafakari neno. Ndipo utaweza kulipinga kwamba hapana, imeandikwa hivi. Linapita, linapotea. Hello. Kuna faida nyingi sana, nyingi mno za kutafakari neno. Nyingi sana. Kwa hiyo linda moyo wako, kuwa makini na mawazo yako. Be careful with your thoughts because your thoughts
Kwa makini na mawazo yako
controls your life.
kwa sababu mawazo yako yanaendesha maisha yako.
Mawazo yako yanaendesha maisha yako. Hello. Hello. Mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mstari wa 24, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe. Maana usizungumze ukaidi, usizungumze mabaya. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotevu iweke mbali nawe. Kwa namna yoyote ile, usipende kuzungumza mabaya, usipende kutamka mabaya, usiruhusu kinywa chako kizungumze ubaya kwa namna yoyote ile, kwa sababu mauti, kumbuka maandiko yanasema mauti na uzima upo katika uweza wa ulimi, nao wapendao wanakula matunda yake. Kwa kinywa chako kinatamka kitu gani? Ni muhimu sana hapo. Macho yako yatazame mbele, mstari wa 25, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Full stop. Makofi kwa Mungu aliye hai. Sema neno la Mungu ni dawa. Sema tena neno la Mungu ni dawa. Tena ni dawa ya mwili wangu. Mwili wangu unapopitia shuruba au unapopitia namna fulani, sina haja ya kuchukua Panadol. Neno la Mungu linatosha. Hello. Hello. Usije ukanihukumu kwa sababu prophet anakataza watu wasinywe dawa. No, hii ni dawa. Tena ndo nakwambia kwamba kuna dawa iliyo bora zaidi ya dawa zote. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni dawa hii. Tena uzuri wa dawa hii inatibu kote, inatibu umaskini, inatibu kansa, inatibu kukosa fedha, inatibu kila kitu. Yaani dawa ni multipurpose. Hii dawa multipurpose. Zaidi ya dawa zote ambazo unaweza ukapata, iwe ya mitishamba, iwe dawa ya hospitali, iwe dawa sijui ya nini, hakuna dawa ambayo inaweza ikashinda dawa hii hapa, neno la Mungu. Dawa hii inatibu kila ugonjwa. Ugonjwa wa kukosa, unajua kuna ugonjwa wa kukosa fedha, ugonjwa wa kukosa fedha, ugonjwa wa kansa, HIV, maumivu sijui ya namna yote, umaskini, yote dawa hii inatibu hii. Hello. Sema supernatural medicine. Sema tena supernatural medicine. Alafu kama ndio ilitakiwa kichwa cha somo. Hey, it is supernatural medicine. Hallelujah. Makofi kwa Mungu aliye hai. Stand up. It is supernatural medicine.
Dawa isiyo ya
Woo! Super, Jumapili hii, oh, usikose Jumapili. This Sunday is going to be my God, awesome. Jumapili itakuwa ibada ya tofauti sana.
It will be a wonderful service.
Itakuwa ibada ya tofauti sana, ibada ya ajabu sana.
An amazing service.
I'm telling you, mtasema, Prophet ulisema itakuwa ni Jumapili very wonderful. Don't dare miss it.
Usikose.
Usikose kabisa.